Asanti sana na unatushika moja kwa moja katika maeneo ya Gikomba. Na kumbuka ya kwamba jana tuliweza kuona ubomoaji huu ambao umeweza kuacha Wakenya wengi na mshangao. Wacha niungane na mfanya biashara hapa aweze kutueleza, je, siku ya leo anahisi vipi ubomoaji huu umeweza kufanyika, na hasa wengi walikuwa wanapata chakula hapa. Una yapi ya kusema kuhusu mambo ambayo yameweza kufanyika? Wacha nikushikie.
Kwa majina naitwa Ismail Gaddafi.
Shika hii vizuri eh.
Kwa majina ni Ismail Gaddafi, mimi ni mfanyakazi wa hapa Gikomba, kuuza hizi manguo za kaki, na imetudhuru sana venye wamebomoa kutupelekele ng'ambo ingine, bado tuko kando ya mto. Ukiona ile mapande ingine bado tuko kando ya mto, na wanatudanganya, wanatoa hapa na tuweka huko mbali na mto, na bado pale bado maji inaweza katu affect. Kwa hivyo imetumiza sana kisisi.
Na huku biashara ilikuwa
Je, unahisi ya kwamba Rais Ruto alisema ya kwamba atasaidia wananchi, lakini wananchi wanabomolewa. Je, unahisi vipi kuhusu hii serikali ya Rais William Ruto?
Hii serikali ya Ruto naye inatupima juu hata kama ni kusaidia tusaidii tu kusaidia ili kutubomolea kila mahali mageto kwa watu wamekaa nje.
vijana tumepoteza kazi.
Vijana hawana kazi saa hii ni kwanza kutafutana na mambo na scrap hapa.
Eh.
Naona kwa hivyo ametumiza sana kama serikali mkuu huo Ruto.
Mm.
Kwa hiyo tunataka tu ikuwe tu term moja yake safi aende home.
Eh.
Hiyo term moja imemtosha.
Mm. Je, unahisi Gavana Sakaja aliweza kuleta usaidizi wowote?
Sakaja sasa ndio bure kabisa Sakaja.
Acha nikusikie eh.
Sakaja sasa ndio bure kabisa, mimi nikisema kimimi.
Eh.
Si kisisi wote, kimi Sakaja hata drainage hakuna.
Mm.
Haingekuwa drainage sasa tungekuwa tumebomolewa. Hiyo drainage ya Sakaja nimefanya tunabomolewa huku.
Mm. Mm.
Ingekuwa drainage iko sawa au hatungebomolewa huku.
Eh.
Kwa hiyo Sakaja we pia wewe umetupeana pia Sakaja.
Eh. Wacha tusikie mwenzako akiweza kuzungumza. Na unaitwa nani na utaweza kutueleza, je, ubomoaji wa Gikomba umeweza kukuathiri kivipi kama Mkenya?
Naitwa John Waswa, mwanabiashara hapa Gikomba, tunauza viatu. Mimi personally naweza sema kwamba hii imetuadhiri kabisa kama vijana tunaojaribu kujilea. Ona sahii kila kijana sahii anahangaika, hakuna kazi, watu ni kuhamahama wakijaribu kutafuta space ingine.
Eh.
Unaona kule walikuwa wameshika already washa demolish. Sasa sisi kama vijana tunakemea kabisa hiki kitendo.
Mm. Je, unahisi serikali ya Rais William Ruto imeingilia katikati kusaidia vijana?
Tumekereka kabisa. Serikali ya William Ruto haijaingilia katikati hata kidogo.
Mm.
Serikali ya William Ruto ni kuja kubomolea vijana mahali tunajilea, wanachukua koti. Sasa sisi kama vijana hatuoni umuhimu wa serikali ya William Ruto katika kusaidia youth, katika kujenga youth. Badala yake tunateseka, tunang'ang'ana, tunahangaika tukijaribu kutafuta venye tutajilea.
Mm.
Hivyo hivyo ni kusema Ruto tunaomba hii term yake amalize na aende nyumbani salama, one term tosha.
Asante.